Lakini bado ubingwa bado tunaendelea kutetea. Yanga inaendelea kuwa bingwa, Yanga inaendelea kuchukua kila kitu kwenye NBC. Tukimwangalia mtoto mdogo amekuja tu juzi kwenye msimu, Aaron Okero akiweza kupata magoli na akiweza kuwa man of the match tena na tena. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia na ni jambo ambalo tunaweza kumpongeza Dogo. Dogo anaendelea kufanya vizuri, Dogo anaendelea kukiwasha, Dogo anaendelea kupigana. Ni furaha iliyoje kwetu sisi mashabiki wa Young African kuona leo walichokuwa wanakitegemea wapinzani wale majirani zetu wale, ukawafikishie taarifa, wale majirani walitegemea leo JKT nani TRA story kwamba leo wanaweza wakatufunga au tukaweza kudraw. Isivyo bahati hatuja draw, tumewafunga tena chuma tatu, yani sio moja wala sio mbili walizozishinda wao. So wameshinda mbili. Mwanangu, sasa hatujashinda mbili, tumeshinda tatu. Yani sasa hivi ni mwendo wa tatu tatu tatu, unapata magoli matatu, unapata pointi tatu. Kwa hiyo sisi kwetu tunajikuta ni burudani, tunaendelea kutetea ubingwa wetu wa ligi ya NBC tukiwa kileleni, tukiwa tunawazidi wapinzani wetu alama mbili. Tunajivunia kwa hilo, tunafurahi kwa hilo sana sana.
Bana madam, pengine ni furaha kiasi gani Yanga kubakisha mechi moja na kuwa na uhakika kwenda kwenye kuendea mchezo mkiwa na nia tu, pengine sare tu, ikimalizika hivyo mnakuwa bingwa?
Sisi tukitoa sare na JKT, tukiwafunga bado tunaendelea kuwa bingwa. Kwa hiyo sisi kwetu ni furaha, yani ni furaha kubwa sana. Yani ni kitu ambacho hakina upinzani, hakina dosari zozote. Sisi moja kwa moja tushajihakikishia Yanga ni bingwa. Game moja imebaki, niliwaambia juzi, game mbili zilizobaki tutazishinda. Tumeanza na TRA, bado JKT. JKT nao tunawasubiria kwa hamu. Tuna uhakika wa kuweza kupata matokeo mazuri na kuweza kushinda mechi hiyo.
Nini kinakupa nguvu ya kusema utaenda kumfunga JKT pale? Unaenda jeshini ujue.
Kwani kwenda jeshi ndo nini? Jeshi ukienda unaenda na vita. Kwa na sisi tunaenda kupambana, tunaenda kupigana. Kumbe mwanajeshi nani? Mwanajeshi ndo yule yule ndugu yangu raia kama mimi, anatumia dawa kama anayotumia mimi, kila kitu anachotumia yeye na mimi ndicho ninachotumia mimi. Yeye anaenda kucheza uwanjani, anatumia mpira ambao Yanga wanatumia. Kwa hiyo kila mtu ataenda kukutana na mchezo mzuri, ataenda kukutana na wachezaji wale wale ambao tumewazoea. Tushai kudraw na JKT, lakini kwa sasa hivi ni mimi nina imani kwa jinsi kikosi kilivyo na kikosi jinsi kilivyocheza leo, nina imani tunaweza kushinda ule mchezo bila shida yoyote. Nina imani kwa sababu hata
Bana, mkimalizana NBC Premier League mnakutana pale Pemba, Gombani kwenda kucheza ile fainali ya CRDB ambayo wewe umeacha ndala. Afisa habari na meneja wa mawasiliano wa Dar es Salaam Young Africans ametoa taarifa kwamba watakuwa sambamba na Azamu. Pengine hii ina maana gani?
Yaani sisi tunachokiombea yule mwamba endelee kupambana na Muungano.
Ndio
Muungano umekuja juzi.
CRDB.
CRDB Muungano si ndo alichukua kombe Zanzibar eh? Kuona CRDB sasa hivi anapambana achukue. Sio mbaya achukue, ila Azam mimi ninachoamini, Azam sio timu ndogo, Azam sio timu ya kitoto. Na imani na Azam watakaza. Wakikaza, wakidraw wataingia kwenye matuta. Matuta hayana mwenyewe kama tunavyojua kwenye game. Matuta hayana mwenyewe. Yanaweza yakamtoa mmoja kati yao au yakamweka mwingine kuwa kwenye nafasi nzuri. Ila mimi nawaombea sana Azam waweze kuchukua.
Kwamba uko Azam.
Pengine unaona Yanga, unaona Simba akiwa bingwa CRDB.
Kwenye nini? Kwenye CRDB anaweza kwa kuna nini, hata kwa magoli ya mkono tunaweza tukawapa.
Simba ya asali na maziwa ya Libasege umeiona?
Kwani Libasegeni nani? Si mchezaji tu kama Okero, kama wachezaji wengine.
Kamfunga kipanu Diala yule.
Nani?
Huyo huyo ambaye unamsema ni nani?
Kamharibia clean sheet eh? Kumbe kamharibia clean sheet. Imeniuma sana kwa kuwa alimharibia clean sheet. Maana leo angekuwa amezitengeneza nyingi.
Mbona kama unazungumza ukiwa unaiogopa Simba?
Unaiogopa Simba.
Mimi siogopi kwa sababu nishakutana nayo, nishacheza nayo, nishatoana nayo, nishadraw nayo, nishaifunga tena, nishaifunga sana na nishaifunga hasa tena magoli mengi ambao sio moja, yani ambao sio moja. Kwa hiyo mimi nawaombea Azam waweze kushinda mechi hiyo. Ila mimi naomba kwa siku ya leo pongezi zangu ziende kwa Diarra sana.
Basi asante sana.